Biblia tunapozungumza kwenye eneo linaloitwa kongwa, tafsiri yake ni vifungo vilivyomfunga mtu alafu vinamwendesha kama vinavyotaka.
Mtoto wa baba mdogo anafanya kazi za ndani, mtoto wa baba mkubwa kazi za ndani, mtoto wa mjomba kazi za ndani. Wakitafuta wale wabeba mizigo wale, unakuta familia ile ile tu ndio wabeba mizigo wao. Kongwa manake hawezi, umesoma hujasoma. Nikawa Morogoro siku moja, nikawa ninazungumza na kijana amesoma, amemaliza degree yake. Baada ya kumaliza akawa yuko Arusha anafanya biashara yake nzuri kabisa. Anafanya biashara, alafu ghafla kijana akasema ninarudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Nikamuuliza kilichokurudisha nyumbani ni nini? Anasema mimi nimekumbuka tu nyumbani, ni bora nirudi tu nyumbani. Kwa hiyo ile biashara akaachana nayo, akarudi nyumbani. Kilichomrudisha nyumbani ni nini? Afanane kama watu walioko nyumbani. Kwa hiyo akaacha kazi kabisa, akaja kukaa pale nyumbani, akae na wazazi wa mtume, ili mradi asiwepo wa kufaa ile familia. Kongwa. Ukinielewa siku ya leo, siku nyingine zinazokuja tutaenda vizuri sana. Na mimi ninakufundisha ili uwe mmojawapo wa kuisaidia familia yako mahali ilikokwama. Na masomo haya ni neema ya Mungu kuyasikia. Shetani huwa haruhusu watu wasikie, kwa sababu ufahamu huu unakufungua, haukufungui tu wewe peke yako na uzao wako. Kwa hiyo akarudi nyumbani akaachana na kazi, hataki kazi tena. Lakini ni mtu amesoma, ana elimu yake, hataki kufanya kazi. Anasema nataka nikae nyumbani. Kongwa la utumwa liko pale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakuta utambulisho wa familia, kila unayemgusa ni muongo au ni mzushi. Kwa hiyo kunakuwa kuna kongwa la uzushi na kongwa la uongo. Ukikutana naye lazima akudanganye. Usemi wa mjini unasema amekupanga. Yaani uchomoki mpaka kupanga kuweke hapo. Ukiulizwa umekutana na nani, unasema ninakutana na yule kijana wa kwenye familia fulani. Ah, umeshaingia chaka pale. Kakupanga. Tafsiri yake wote wanatambulishwa na aina ile ile moja. Kama sio muongo ni mzushi, ni mbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, ngoja nije hivi tena. Yaani unakuta kwenye familia yenu watoto wote wa kike ili waolewe lazima azalie kwanza nyumbani. Kwa hiyo utakuta watoto wote wa shangazi walizalia nyumbani mtoto mmoja, alafu ndo anaenda kwenye ndoa. Kwa hiyo ukienda kule kwa mabibi wamepanga wajukuu, wajukuu, huyu ni mjukuu wa Amina, harusi ya nani, ya nia, ndia, wote, kila mtu mtoto mmoja mmoja, alafu ndo anaenda kwenye ndoa kuolewa. Kongwa mpaka atokee kuhani mmoja, alafu lile kongwa likate. Hajatokea kuhani kulikata lile kongwa, linaendelea. Nimesema kongwa kazi yake ni kukokota tu watu, kuwapeleka ambako kongwa linataka. Sio wewe unataka, kongwa linataka. Okay, ngoja tufungue ili andiko kidogo, alafu tusogee mbele. Fungua kitabu cha Warumi 7. Kitabu cha Warumi 7. Uone jinsi kongwa linavyofanya. Warumi 7 mstari wa 18 na 19. Kongwa linakufanyisha kitu ambacho haukipendi, ila unakuta umeshakifanya. Nikakutana na binti mmoja, ni mzuri kabisa, ni mwana maombi, akaniambia, baba, ninapata shida. Nikamwambia unapata shida gani? Akasema mimi unavyoniona hapa nimeokoka, lakini ninateseka kweli kweli. Nikamwambia kivipi? Akaniambia yani baba, siwezi mimi nikalala, lazima niende kuangalia pornography. Si ninaeleweka watu ambao mnanielewa eh? Nipungie mkono namna hii. Kama hujaelewa utamuuliza jirani, mtumishi alimaanisha nini? Wakati ananiambia, kumbe nishakutana na dada yake na yeye kashaniambia kitu kile kile. Kwa hiyo wanachokipata kule kwenye pornography, wanakutana na wanaume wa kiroho, mashetani, alafu ndio yanaanza kuwaoa kwenye ulimwengu wa roho, wana satisfy kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nishaongea na dada yake, Alafu ghafla na yule binti naye anakuja kuniambia, lakini ni wana maombi wameokoka. Tafsiri yake, kongwa likiwa lipo kwenye maisha nyumbani kwenu, usipojua namna ya kulitoa kongwa hilo, litakutesa maisha yako yote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kongwa kazi yake ni kuangalia muda wa mafanikio ya familia, ndio linaibuka. Niliwatolea ushuhuda juzi nikasema hivi, nijikia wakati wake, bado miezi mitatu, mama sukari ikaanza, mara tumbo, mara wanamwambia diagnosis kansa kwenye utumbo. Lakini kwa neema ya Bwana Mungu akamkutanisha na mtu sahihi, lile kongwa likavunjwa. Utasikia watu waliopigwa na makongwa kazi yao ni ipi? Huyu mtoto amezaliwa, yani anafanana tu na baba yake, anafanana tu na babu yake, yani anafanana hata na babu yule kabisa, hata kama hakumuona, lakini wanafanana tabia. Ukiona tabia zile na maneno yale, ujue lile ni kongwa lipo linatesa watu. Nikakutana na katoto kamoja, mama ameniletea, akasema yani aka katoto ni kakorofi kweli kweli kama babu yake. Kukabandika mkono, mapepo yanalipuka, yanasema ni lazima huyu lazima awe mkorofi, na ukorofi wake atakatakata watu na mapanga. Ni tabia ya babu yake kwenye miili ya watu. Kongwa. Kila familia usipokuwa makini kulitambua kongwa linalokutesa, ya kongwa wote wanafanana. Kama ni walevi wote wanafanana, na unakuta wanapendana kweli kweli, kwa sababu kongwa kinachofanyika ili mradi mtu ameendelea kukaa kwenye kile kifungo. Nimeeleweka kanisa? Hebu nisomee mstari wa 18 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu,
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu,
yaani ndani ya mwili wangu,
ndani ya mwili wangu halikai neno jema.
halikai neno jema.
Niangalie vizuri, nikazie macho yako.
Kwa kuwa kutaka nataka,
Kwa kuwa kutaka nataka,
bali kutenda lililo jema sipati.
kutenda lililo jema sitaki na sifanyi.
Kwa maana lile jema nilipendalo
Lile jema ninalolipenda silitendi,
silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Nisikilize, nikakutana na dada mmoja ameolewa na ndoa yake. Dada yule akaniambia, mtumishi, ninateseka. Nikamwambia unateseka na nini? Akaniambia, mtumishi, huwezi amini, mume wangu ananipenda kweli kweli kabisa, sina shida naye, lakini situlii mpaka nitoke nje ya ndoa. Nikamwambia inakuwaje? Akasema nikiona sijapata wa kutoka naye nitaenda nimchukue hata bodaboda. Nikamwambia kwa nini hivi? Akasema sipendi iwe hivi, lakini najikuta saa kashavuta sigara pakti nzima. Nikamwambia wewe ni shetani liko ndani humo. Akaniambia mtumishi, nimejaribu kuacha imeshindikana. Kutamani kufanya lililo jema na kwenye uzinzi tu. Unafanya tu uzinzi alafu unapata amani. Kongwa kinasababisha kongwa kwenye maisha yako. Moja, madhabahu ya Mungu inakuwa imeharibiwa, hakuna ibada. Pili, kama hujatambika wewe, waliokutangulia walitambika, na kwa sababu walitambika na wewe ulikuwa kwenye viuno na kwenye tumbo, manake na wewe ni musu wa kwanza. Sura ya 15 ule mstari wa 3. Wafalme wa kwanza.
Neno la Mungu linasema akaziendea dhambi zote za babaye
Akaziendea dhambi zote za babaye
alizozifanya kabla yake.
alizozifanya kabla yake. Nisikie, huyu baba amepita akiwa ndani na mtoto ametokea vile vile, kapita kwenye mstari ule ule. Alikuwa ni mlevi. Mtoto amezaliwa amepita mle mle, ni mlevi. Mama alitoa mimba kabla ya kuolewa, Mtoto umri ule ule mama aliyotoa mimba ulipofika, mtoto hakuwepo wala kuona kama zile dhambi zilifanyika kwa baba, lakini automatically amezaliwa. Baada ya kufika pale kwenye ile nchi aliko baba, kaanza Umesikia hiyo kanisa? Umesikia? Sijui kama ni hapa niliwahi kushuhudia, kwa sababu leo ni siku ya nne, yawezekana nimeshuhudia hapa. Nikiwa kazini kwangu nimekaa kwenye kiti, akaja mama ana binti yake yuko form 2. Yule mama akasema, jamani, huyu mtoto ana tabia za ajabu kweli, na huyu mtoto sina uhakika, yani manake, yani huyu mtoto kuna dalili naziangalia. Yule mtoto tukampima, kakuta ni positive. Mtoto tusubiri nje pale na positive yako, subiri pale nje. Kamwambia mama, unataka umuoe wakati na wewe ulitoa mimba? Akaniangalia, akaniambia, dokta, kwa kweli ni kweli hichi kitu nilikifanya. Huyu sio mwanangu wa kwanza, nilitoa kabisa mimba na nilitoa mbili. Akasema na yeye mtoto wako lazima naye atoe mbili. Ezekiel 16:44. Kanisa nataka linielewe. Kanisa nataka nieleweke. Kuna vitu unavifanya wewe usipojua chanzo chake uchomoki. Anasemaje 44?
Neno la Mungu linasema, tazama.
Tazama. Unaenda kwa Yesu unaambia ninatubu, natubu.
Amen.
Anasema zile sasa wewe muendei na hoja kamili, unamficha ficha Yesu, anakuangalia anasema hili hapa halijanikubali bado. Namwacha. Tunazungumza juu ya watu walioharibiwa akili. Ninazungumza juu ya makongwa. Kukaza. Kwa hiyo yale mateso aliyoyapitia baba yako, wewe yanakuwa double, yanakuwa double. Kama baba yako alikuwa mlevi, wewe unalala nje. Kwa kadiri muda unavyoenda, lile kongwa linazidi kukaza. Ng'ombe wale wakifukuta wakifukuta wakifukuta, lile kongwa linakaza shingoni. Na wewe ukifurukuta tu kwa sababu ya kadigwa, iko kanuni moja tu ambayo mwishoni tutaiona. Fungua kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Mtu anajisifia tu, baba yangu huyu aliwatwika kongwa zito.
Mimi nitaongeza kongwa lenu.
Anasemaje hapo?
Mimi nitaongeza kongwa lenu.
Nitaongeza kongwa lenu. Kipindi cha babangu aliwatwisha tu, kweli kongwa lilikuwa zito, aliwatwisha, lakini kipindi changu mimi nitaongeza uzito wa kongwa. Mimi ninaongeza aina ya kipigo, hakitakuwa kile kile. Ukijaribu kudharau kifungo, ukifikiri elimu yako inaweza ikakusaidia, ndio kinakazo. Ile inatoka wapi? Isaya ngapi? Isaya 28:22. Jinsi unavyodharau vifungo kwa kuzungumza tu kiwepesi. Yaani watu wote karibia niliozungumza nao leo, wote wana makongwa ya kifamilia. Wengi wamekamatwa hatua zao za kimafanikio. Ukiwaangalia wanafanana fanana wote. Aliyesoma na ambaye hajasoma wote wanaishi lugha moja. Akitokea na kuambia mimi nilikuwa ninalewa ni kweli, lakini sasa hivi nimeacha, ila watoto wangu wanalewa. Kongwa. Ndio maana nikasema njooni msikilize vizuri kabisa, mjue kinachotutesa ni kitu gani, kanisa la Kristo. Na tukiangalia hii mara ya mwisho alionekana kipaimara. Niwaambieni, yani kuna vitu vinatukokota kwenye maisha yetu, yani kila tukiangalia tuna majibu, lakini vitu hivyo ni aina ya maisha yanayofanana na waliotutangulia. Kuna andiko, maovu yao ndo tunayaishi, adhabu yao ndo tunaishi. Manake kongwa, adhabu ile iliyopimwa kwa baba ndio itakayokuja kwa mtoto. Kongwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kongwa la watu kupotea kuacha familia. Mimi nimeoa Mpare. Mnanielewa? Nimeoa Mpare. Kongwa la watu kupotea ghafla karibia Kilimanjaro nzima. Kwa hiyo utakuta mtu amekwenye Timotheo pale anakosema hivi, imani iliyokuwa kwa Timotheo haikuwa ya Timotheo. Ilianzia kwanza kwa bibi, na ile imani ilipotoka kwa bibi ikaenda kwa mama yake, alafu ndio ikakutana na nani? Na Timotheo. Kwa tafsiri nyingine, lile ni kongwa jema. Kuna kongwa la utumishi kwenye familia, alafu unakuta wote wanaotokea pale ni watumishi. Hata ikipita miaka 10 pale utumishi umepotea, lakini ni lazima tu atatokea mtu mwenye kubeba kitu kile kile na kitaendelea. Mimi leo ninazungumzia kongwa la mateso, lakini sio kila makongwa yote yanatesa watu. Ninazungumzia kongwa la mateso na kongwa la utumwa. Hebu nisomee hilo andiko, anasemaje?
Neno la Mungu linasema Timotheo wa pili, sura ya kwanza mstari wa 5.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, nikiikumbuka imani
Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki,
ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi
na katika mama yako Eunike,
na Eunike mama yako akaipokea kutoka kwa bibi yule yule.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami ninasadiki na wewe unayo. Alianzisha ile imani ni nani? Alikuwa Loisi bibi, ikatoka kwa teso likianzia kwa bibi. Kama mtoto wa kike linahama kwa bibi, linaingia kwa mama yako, linatoka kwa mama yako linaingia kwako wewe mtoto wa kike. Na mashetani yakichungulia yanafurahi kama ambavyo Paulo alikuwa anafurahi, kulifurahi kwa sababu namna uzinzi yule anavyoupeleka. Moja ulianza kwa bibi yake, halafu ukaenda kwa mama yake, halafu upo kwa huyu mtu. Manake kwa kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo lile kongwa linavyozidi kukaza. Kazi unayo wewe. Hebu sema kazi ninayo mimi.
Kazi ninayo mimi.
Hebu sema kazi ninayo mimi.
Kazi ninayo mimi.
Tabia nyingine, maisha ya kudharauliwa.
Kongwa la chuma shingoni mwako,
nawe utavikwa kongwa la chuma shingoni mwako mpaka ufe.
hata atakapokwisha kukuangamiza.
Kumbe mimi nimesema kufa kabisa. Yaani ili wewe upate mahitaji yako ni lazima ufanye kitu cha aibu. Kuna watu wako hapa wanakokotwa na makongwa ya aibu. Kupata kwake kazi serikalini mpaka alipo, ili apate kila anachokitaka lazima aachie aibu yake nje. Nikakutana na binti mmoja analia kweli kweli, ana namba ya wanaume amekutana nao ni wengi kweli kweli. Akaniambia, mimi baba mtumishi. Nikasema ehe. Hem, sema ehe. Akaniambia kwa kweli ninateseka. Nikamwambia ehe. Akaniambia kila mwanaume ninayekutana naye ananiambia anataka nioe, sababu lakini yuko anaendeshwa. Wakati naendelea kuongea naye nikamwangalia, nikamuuliza una shangazi? Akasema yeye nina shangazi. Akasema ameolewa. Akasema ni kweli kabisa, shangazi ana watoto wanne na kila mtoto na baba yake. Kongwa. Nikamuuliza, okay, wewe je? Wazazi wengi mnaanza kupiga kelele. Home.
Akaniambia kaka, sijui kitakachotokea. Akifahamu sijui kitakachotokea. Nikampigia simu mama, mama niambie. Na ukiangalia sasa kwa mama yangu hakuna shida kabisa, mama watu. Shangazi. Nikamwambia mama, mwambie mdogo wangu aniambie ukweli. Na Roho wa Bwana akawa juu yangu, akanifunulia vitu vya ajabu vilivyofichwa. Mdogo wangu nikamwambia, mbona huyu mwanaume aliyekupa mimba amekudanganya? Nikasema mbona ninaona huyu mwanaume ana familia na watoto 4. Akasema hapana, ni mwalimu amenifundisha. Nikasema yeye ni mwalimu amekufundisha, lakini ni muongo. Nikamwambia nipe namba ya simu. Akanipa namba ya simu. Na mwanaume kashampangishia kabisa chumba. Alivyonipa namba ya simu, nikampigia yule mwanaume simu. Nikamwambia wewe unanifahamu mimi? Akasema hapana. Nikamwambia mimi ndo kaka yake na binti uliyemchezea. Sasa nimekupa muda wa kujitafakari, nitakupoteza. Na mimi ni mtumishi ambaye ninamaanisha nikiongea. Nikamwambia nakupoteza. Nikamwambia niambie kuhusu maisha yako. Wagalatia 5 mstari wa kwanza. Nasisitiza tena. Nilivyovizungumza vyote, mtu wa Mungu, kama kuna mahali vinakugusa, ninarudia kusema hivi, kitu pekee kitakachokusaidia ni kwenye familia yako kongwa ndo lipo. Hii haijalishi wewe ni mkurugenzi, utakuwa mkurugenzi leo, kongwa likifikisha muda wake linakutoa kwenye kiti, unarudi nyumbani, utasikia amekosea, amekamatwa na rushwa, amefukuzwa kazi. Kumbe ni kongwa linamtafuta tu nyumbani, aende akakae nyumbani apalilie migomba. Kama unajua uko kwenye maisha ukiwa umeshika sadaka yako, niwekee tu vikapu hapa vya sadaka. Wakati wanaimba unatoa sadaka. Wakati wanaimba unatoa sadaka. Alafu ikiwa wewe una kongwa hilo, unatoa sadaka alafu unakuja hapa mbele. Ukiwa una hilo kongwa. Sielewi wazee wa kanisa wapo kweli? Yaani ukiwa na hilo kongwa, ukishatoa sadaka, alafu njoo tu hapa.
Alinipenda Yesu. Akaingia gharama.
Wakati unasikia ndani yako tu, ukiwa ndani yako unasikia, ukisikia tu kuomboleza, ukisikia tu kuomba rehema, ukisikia tu kuomba toba tu, usijizuie tu mbele ya Bwana. Hakuna kanuni nyingine. Ule uungwana ambao Yesu alitufanyia msalabani ndio pekee, ndio dawa pekee inayoweza kutuondoa kwenye vifungo vya ajabu vinavyotutesa. Hii haishi tu kwetu, inaenda mpaka kwenye vizazi vyetu. Kwa kitendo chako wewe hiki cha kuchukua leo hatua na kumwambia Yesu, ninakuja katika uungwana wako, wewe ndiye uliyenitengua kwenye mateso. Ukisoma maandiko kwenye Ufunuo 5 mstari wa 9, maandiko yanazungumza mbingu zikashangilia, malaika wakashangilia, wakisema juu ya Yesu Kristo kwamba anastahili yeye peke yake, maana yeye ndiye aliyekitwaa kile kitabu kilichokuwa kimeandika ile mihuri ya kutufunga. Maanake kuna aina ya maisha yaliyokuwa yameandikwa kwenye vile vitabu. Aliye na uwezo peke yake ni Yesu wa Nazareti. Yeye ndiye pekee ndiye anayeweza kufungua ile mihuri, kufuta yale maandiko yaliyokuandikia wewe na familia yako, kufuta aina ya maisha, kufuta aina ya uharibifu, kufuta aina ya makongo yanayokutesa. Ni Yesu peke yake. Yeye ndiye anaye uwezo wa kufuta kilichoandikwa. Maandiko yanasema kwamba akafuta yeye peke yake. Alifuta tu kwa kitendo cha ajabu alichokuwa nacho msalabani. Maandiko yanasema kwa damu ya kwake aliyoitoa pale msalabani, aliyoitoa tu ile siku anawekewa mimba tu kwenye uso wake, ile damu iliyoachiliwa, ile damu katika uso wake ilienda kushughulikia hapo. Wewe ingia tu ndani ya hiyo damu, ingia tu ndani ya hiyo damu, mwambie Yesu, mimi naioga hiyo damu yako. Mwambie Yesu, mimi naioga na uzao wangu tu. Ili kongwa limenichosha, ili kongwa limenichosha tu kwa muda mrefu. Na mimi ninajua wako watu mahali hapa ambao tangu kwa kupiga msumari, maana imeandikwa katika mkono wa kuume, iko wingi wa siku, uko wingi wa siku, uko wingi wa siku. Iendie hiyo damu ya Yesu, oga hiyo damu ya Yesu. Ukiwa kwenye madhabahu ya mahali hapa, ioge hiyo damu, ioge hiyo damu, ioge hiyo damu. Mwambie Yesu, naipeleka hiyo damu kuanzia unyayo wangu mpaka utosi wangu. Hiyo damu ndio naiachia, hiyo damu naiachia. Ukiwa hapa mbele usinyamaze, endelea kumwambia Yesu, mwambie Yesu, mimi naiachia hiyo damu, ipite ipite ndani yangu. Wako watu mahali hapa, kila wakibeba mimba zinatoka, kila wakibeba mimba zinaachiwa, akitoa mimba inatoka. Wengine wameapiwa kwenye matumbo ya uzao wao ya kwamba watazaa, lakini watoto wao hawatakuwa faida. Hilo ni kongwa limefunga uzao, ni kongwa limefunga uzao. Saa hii ninasemesha damu ya Yesu Kristo iliyotoka upande wa kushoto wa Yesu alipopigwa mkuki, ile damu iliyotoka na maji ilienda kushughulikia uzao wenu, ilishughulikia uzao wenu. Ikiwa kuna uzao wa mtu hapa ameapiwa na makongwa, amefungwa na makongwa ya kwamba uzao wako utakufaa, utazaa watoto watakuwa wavuta bangi, utazaa watoto watakuwa walevi, utazaa watoto watakuwa ni wazinzi. Leo tunasemesha uzao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu Wako watu wengine mahali hapa, kila wakitaka kupiga hatua wanashindwa, wanashindwa kwa sababu liko kongwa limekamata miguu yao, limekamata miguu yao, hawawezi kupiga hatua. Iambie damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu, hiyo damu inashughulikia hatua ya mtu katika biashara, katika uchumi, katika kazi. Hiyo damu iliyotoka kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, wakati Yesu anapigwa msumari, inashughulikia uchumi wako, hatua yako ya kimafanikio, hatua yako ya huduma. Liko kongwe limefunga, leo inaachia, leo linaachia. Haya, ninapitisha damu ya Yesu, ninapitisha mkono wa Yesu, na Yesu akiwa anaiangalia, anaangalia watu hao na imani zao, anaangalia watu hao na imani zao, anaangalia watu hao na imani zao. Ninainua mikono kwa Bwana msalende, nyanyua mikono kwa Yesu, mwambie Yesu usinipite. Yeye yuko msalabani, na mahali hapa pana aina ya misalaba. Yesu mwangalie, Yesu mwangalie, mvute tu Yesu muone, mvute tu Yesu muone. Achia maombi yako mbele yake, mwambie usinipite Baba, mwambie usinipite Baba. Unapopita kuzuru wengine, hata mimi usiniache, usiniache Baba yangu, usiniache Baba yangu. Uwepo hapo namwambia Baba, mwambie tu Baba, wewe ndio unajua uzito wa kongwe iliyopo, wewe ndio unajua huo uzito, unajua huo uzito, unajua huo uzito wa kongwe hiyo inayokutesa. Mwambie Jehova Jireh, mwambie Jehova Shama, mwambie baba yako, mwambie baba yako, ongea naye tu, ongea naye, yeye ni baba yako, anakusikia kwa sababu iko damu iliyoko kwako. Haya makongo yaondoke, haya makongo yaondoke, haya makongo yaondoke, yaachie
Yanaanza kuondoka. Magonjwa yote ya kuachia kwa jina la Yesu. Kila aina ya kongwa ambayo imekuzuia kwenye maisha yako, saa hii magonjwa yote yaanze kuondoka. Saa hii magonjwa yote yaanze kuondoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila aina ya magonjwa, magonjwa yaliyokaa kwenye matumbo, magonjwa mengine ni magonjwa yamekaa, magonjwa ya kurithi, magonjwa kutoka kwa babu, kizazi hata kizazi. Saa hii ninaamuru kila magonjwa yote yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa mengine ni ya kuharibu nyumba, magonjwa mengine wazee hawakai kwenye hiyo nyumba, magonjwa mengine watoto hawazaliwi kwenye hiyo nyumba. Saa hii ninasemesha hayo magonjwa yote, ninasemesha hayo magonjwa yote. Baba pita, Jehova tembea, maana wewe ndiye unayeelewa aina ya kongwa ambayo mama huyu analipitia, ambayo mama huyu analipitia.
Shingo, iachiwe hiyo shingo, iachiwe hiyo shingo, iachiwe hiyo shingo, nasema iachiwe hiyo shingo. Haya, shingo iachiwe, shingo iachiwe, shingo iachiwe, shingo iachiwe, na kata hizo kamba, hizo kamba zilizokufunga zinakuvuruta tu, zinakuvuruta tu, zinakuvuruta tu, zinakuvuruta tu, toka, achia. Haya, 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 toka, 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 toka. Five, five, five. Haya, achieni kwa jina la Yesu. Kamba zote, shingo ziachiwe, ya msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu.
Unanishika mikono mimi?
Msalaba wa Yesu. Out! Out!
Mwinue, wamefunga tumbo lake hao.
Out! Out! Out!
Utavitapika vyote ulivyokula.
Out! Haya makongwa. Out! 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 Na makongo yote yaliyoshika, yaani makongo haya yanakula watoto. Out! Yote mliomlisha, mliomlisha, mliomlisha. Natibua tumbo hilo, natibua makongo ya vyakula, natibua, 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 natibua. Out kwa jina la Yesu. Kila makongo yaliyokamata miguu, makongo ya miguu, makongo ya miguu, makongo ya miguu, makongo ya miguu, nakamata hiyo miguu yake na itaungua kwenye ulimwengu wa roho, na itoa kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani mliokaa hapo, toka, achia kwa jina la Yesu. Piga hiyo kongwa, liachia. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Kongwa, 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 kongwa. Iachie macho yake. Iachie macho yake, anasema from today aone. Mashetani mliokaa hapo, walinzi wa macho,